Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama ni baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalal, mfalme mwenye nguvu, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Na baada ya kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile sina budi kuwaombea rehema na amani ziwashukie mitume wote wa Mwenyezi Mungu, maana ni katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wassalam ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hayo ni maneno matukufu yaliyoko katika sura ya 37 aya nambari 181, Allah aliposema na amani juu ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu na sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote. Na Yesu pia akasema hayo maneno katika kitabu cha Mathayo 12:7. Inasema nini?
Mathayo 12:7 inasema hivi:
Ndiyo, hapa ni maandiko, watu wamezoea nyimbo, Bwana umesama wapi, hakuna aliye kama wewe Bwana.
hakuna,
Teremka chini.
lakini kama mngelijua maneno yake, maana yake maneno haya,
Ndiyo. Kama mngelijua maana yake maneno haya, Yesu anafundisha tafsiri ya maneno fulani. Anasema kama watu wangejua tafsiri ya maneno haya, maneno gani?
nataka rehema
Anataka rehema. Na ndiposa Waislamu wanapomtaja Mtume Isa na mitume wengine wote wanasema alayhi salatu wassalam, yani rehema na amani ziwe juu ya hawa mitume.
wala si.
Ndiyo Yesu anasema kama mngelijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala sio sadaka. Yesu anataka rehema, na rehema ni unapomtaja unamuombea rehema zimfikie. Awalan, mwanzo kabisa tena uhaikum bitayatu lilislam, na wakuwa kwa maamkuzi mema ya Kiislamu, maamkuzi yenye amani tena yenye baraka. Maamkuzi ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao sio Waislamu ambao wamehudhuria kikao hiki, maana huu ni mkutano kwa ajili ya watu wote. Amani ya Mungu iwe juu yenu. Hiyo tafsiri ya assalamu alaikum. Hapo unafikiria Waislamu wakisema assalamu alaikum huwa wanamaanisha nini? Alafu siku hizi imekuwa ni kama tunaomba salamu. Leo hata ukikutana na mwenzako kwanza anakuangalia kama anakujua, ndio anamwambia assalamu alaikum. Kama hakujui mnapitana kama gari. Tabia mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika hadithi maarufu sana, anasema sisi hatuwezi kuingia peponi tusipoamini, na hatuwezi amini tusipopendana. Mtume akasema, je, niwajulishe jambo litakalowafanya mpendane, na mkishapendana mtaamini, na mkiamini mtaingia peponi? Mtume akasema, kidhihirisheni kutoleana salamu nyinyi kwa nyinyi, na sio akamu. Akamu haikupeleki peponi, haileti mapenzi. Akamu, na sijasema kusalimiana akamu dansa ni makosa, hapana. Lakini kwanza tutangulie assalamu alaikum, alafu sasa akam dansa onde dansa nageni badani badani badada geni badani fayo najifundisha fundisha mimi siwezi kufa njaa hapa. Nikitaka maji lazima nitasema ken kisantu gani na ken, lazima nitaomba maji, ndivyo hivyo. Lakini salamu lazima tutangulie assalamu alaikum, alafu sasa tulete na geni banana banana kesa banana.
Cha Yohana 20:19.
Yohana 20:19.
Ndio
Ikawa jioni,
vijana wanagota mahewa, gota mahewa. Ndio salamu za siku hizi. Tutapendana ndugu zangu kama salamu ni kugota. Mapenzi hayatakuja.
wanasema
Mtume anasema mapenzi yanaletwa na assalamu alaikum. Na usiangalie huyu ni Mborana ama huyu ni Mkikuyu ama huyu ni Msomali. Hapana, huyu ni Muislamu. Uislamu umeweka ukabila kando, hakuna ukabila ndani ya Uislamu. Allah anasema inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu ni yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sio huyu ni Mborana ni ndugu yako. Hata Jaluo ni ndugu yako maadamu ni Muislamu. Innal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu, hakuna kuangaliana huyu ni nywele ngumu.
ikhwa
Wengine wanatuita kulale, inna lillahi. Hatari, hatari sana. Muislamu ni Muislamu, awe nywele ngumu, awe nywele nyeusi, awe nywele gani, maadamu ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sote ni ndugu. Ndiposa leo tumetoka kaunti ya Nyeri, tuko kaunti ya Marsabit na tuko nyumbani, kwa sababu Marsabit kuna Waislamu ndugu zetu, hatuna shida, hatuna matatizo. Huo ndio Uislamu. Soma andiko kaka.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi,
Ilikuwa jioni, ndiyo pale walipokuwepo wanafunzi wa Bwana Yesu,
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu
Akaja Bwana Yesu
akasimama katikati,
akasimama katikati ya wanafunzi wake akawaambia
akawaambia, amani, amani iwe kwenu.
nini? Ndiyo, ndiyo, assalamu alaikum. Hiyo ni, unajua hii Biblia ya Kiswahili kwa wale ambao wanatusikiliza. Yesu alikuwa hajui Kiswahili, tuacheni kudanganyana. Japokuwa siku hizi tunaleteao hata filamu inaletwa hapa Marsabit, Yesu anaongea Kiborana. Hakuongea Kiborana, Yesu hajui. Yesu hakuongea Kiswahili ati Yesu wa Nazareti. Ati anasema kijana, simama, imani yako imekuponya. Yesu aongee Kiswahili, hajui hiyo lugha, hajui. Yesu alikuwa Myahudi, anawasalimu kwa lugha ya nyumbani, anawaambia shalom alayhi. Ndio Mkikuyu anasema thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Mzungu anasema peace be upon you. Watu wa Chungwa, watu wa Dala, watu wa Kisumu City wanasema kwimanya sai obed kodu buto, kwimanya sai obed kodu buto. Watu wa kutoka kule Eldoret, Kericho, Kapsabet wanasema kalie cha Jehova, kalie cha Jehova ovolo enokwe, kalie cha Jehova ovolo enokwe. Ndio sisi Waislamu, kwa sababu lugha yetu ni moja duniani, tunasema assalamu alaikum, maana tunaambiwa tutumie lugha moja katika kumtumikia Mungu. Sefania 3:9.
Sefania 3:9.
3:9. Yaani Uislamu raha, kuwa Muislamu ni raha, na ndio Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Waislamu wote wataingia peponi isipokuwa mwenye kukataa.
Raha tu.
Labda wewe mwenyewe ukatae pepo. Uislamu ni neema shehe. Ikiwa leo kumwingilia mke wako wa halali ni thawabu tupu, nini na kunyima pepo? Ikiwa mpaka hiyo ni thawabu. Kupelekea watoto wako riziki, kuwapelekea moshi watoto, Ni wako wewe, umezaa, lakini umetafuta riziki ya halali, unawapelekea ugali. Ndugu yangu, unaandikiwa thawabu. Nini itakunyima pepo? Wewe mwenyewe ndio utakataa pepo. Ikiwa kutafuta riziki jasho yako ya halali unaandikiwa thawabu, nini kinakunyima pepo ndugu yangu? Sisi ndio tunakataa pepo, tunaenda kulewa. Nimeshangaa sana hapa Marsabit kuna vijana wengi sana wa Kiislamu wanakunywa pombe. Subhanallah, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, Mtume anasema kwamba pombe ni mama ya maasi. Pombe ni mama ya maasi. Ukiwa unakunywa pombe hakuna dhambi hauwezi fanya. Ukiwa mlevi kuzini ni rahisi. Ukiwa mlevi kumtukana baba yako ni rahisi. Ukiwa mlevi kumrushia mkono mama yako ni rahisi. Na hiyo ndio kukataa pepo. Hiyo ndio kukataa kuingia peponi. Unalewa, mama yako anakuita, unamrushia mkono. Dhambi kubwa. Leo kuna watu wanapiga mpaka wazazi wao. Subhanallah. Leo unakuta mtu anakuuliza kati ya mama yako na mkeo nani mkuu ama nani wa kuheshimiwa zaidi? Hiyo ni swali ya kuuliza mtu, ndugu yangu. Yote hii inaletwa na hizi mambo za mihadarati, hususan pombe. Nakuta mtu amechinja mama yake, unavuta bangi, unaoneshwa na bangi kwamba leo ili nipate urithi wangu lazima mama aende. Mtu anachinja mama yake, pepo yako. Maana Mtume ashatuambia pepo iko chini ya unyao wa mama yako. Leo hatuheshimu wazazi kwa sababu tumeingia vitu chafu. Vijana wa hapa Marsabit, vijana wenzetu, tunawahusia na kuhusia nafsi zetu, tumche Mwenyezi Mungu, tuachaneni na pombe. Tena pombe yenyewe pombe chafu, pombe ya shilingi 10 10, 20 20, japokuwa siku hizi ni kutoka 40 50. Hazina faida hizi. Allah anasema tuachane nazo ili tupate kufaulu. Teremka chini twende katika mada.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia
Mungu anasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia
mataifa lugha iliyo safi,
mataifa lugha iliyo safi,
wapate kuliitia jina la Bwana,
wapate kuliitia jina la Mungu,
wamtumikie kwa nia moja.
wamtumie kwa nia moja. Ndiposa Waislamu wote duniani tunatumia lugha moja. Leo tuko Marsabit, tukiingia msikitini salani ile ile, Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukienda Kisumu salani hiyo hiyo, ukienda China salani hiyo hiyo. Hebu ndugu yangu Mkristo, niambie, umetoka hapa Marsabit umeenda China, wale jamaa naongea utaabudu nini wewe? Siku ya Jumapili imefika, utaabudu nini? Lakini Muislamu Mborana ametoka Marsabit, akifika China atasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yaani uko China ni kama uko Marsabit ukiwa Muislamu. Uko India ni kama uko Marsabit ukiwa Muislamu. Utaona msikiti uko karibu, utaingia, utasali na Wahindi pale. Kama ni China, utasali na Wachina na hautachanganyikiwa. Utasali na utoke uende shughuli zako.
Niambie wewe Mkristo umeenda kule China, umezoea kugonga ukuta, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Hiyo ni nini? Alafu kuta mchungaji anasema oh baba bashaka baba, mwambie pastor, samahani, unasema nini? Mwenyewe hajui hiyo baba baba shodogo, hajui ni nini. Atakwambia ni lugha ya kiroho. Lugha gani haina tafsiri, ndugu yangu? Lugha gani haina tafsiri? Walimu walikuwa hapa wote wawili wamefundisha Mungu wa kweli, lakini utakuta mpaka sasa kuna watu wanaabudu Mungu watatu ndani ya moja. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na hili ni muhimu kuongelea, maana mimi hapa unaniona nimetoka katika familia ya Wakatoliki. Ndani ya familia yetu tuko na mafadha kibao. Nikisema kibao sio mmoja wala wawili. Maanko zangu ni mafadha. Mtu akuli chakula, chakula ikiwekwa kwa meza mpaka ukiuliza maana yake ati God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Ninapofikia hapo ndipo ninafikia sehemu ya kutoa zawadi. Natoa zawadi ya shilingi 3,000. Leo ukimuuliza Mkristo, who is God the Father? Anakuambia ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Ukimuuliza who is God the Son, anakuambia huyo ni Yesu Kristo. Lengo langu kuelimisha. Ukimuuliza who is God the Holy Spirit, hapo ndipo nipo. Ukinijibu Mungu Roho Mtakatifu ni nani, nakupa 3,000. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Barikiweni sana. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi wako hapa. Hakuna. Wapo. Naomba nisalimie yule Muislamu ameweka mkono kwa mfuko pale. Habari gani? Wewe. Habari gani? Njoo nisalimie huyu. Wewe tumeangaliana, umetabasamu. Njoo. Njoo tusalimiane huyu. Wewe sio Muislamu. Muislamu atakataa kunisalimia. Hebu njoo nisalimie huyu. Muislamu atakosa kunisalimia kweli? Habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Wallahi.
Abdullahi kweli?
Eh?
Wewe Abdullahi kweli?
Eh.
Muislamu? Mbona wakati nasema Waislamu mkono juu hukuinua? Nini?
Hakuna maneno.
Hakuna maneno. Wewe Muislamu toka lini?
Jambo.
Kitambo. Lakini basi inatakana Muislamu unajitambua. Ukiulizwa Muislamu basi unajivunia kuwa Muislamu, si ndio?
Eh.
Tunaona muhimu sana. Naomba pia nimsalimie Muislamu mwenye shati ya white pale. Waislamu ni wengi huku. Huyu anatafuna hapa. Njoo nisalimie. Njoo kamurume. Kuja. Kwani unaona haya? Huyo mwenye nyekundu pia. Njoo. Wewe ni mwanaume bwana. Njoo nisalimie. Huyu ni mwanaume. Lakini anakaa ni mwanaume, si ndio? Wewe ni mwanaume?
Ya.
Muga.
Wakae.
Muga sana. Hebu salimie Mwirigi, yule anaitwa Saidi Mwirigi. Nenda msalimie Mwirigi.
Alafu hao walimu wangu nao wamenyeshewa.
Wamepigwa na baridi.
Mpaka wamekalia viti zetu.
Wengine wanatoka Mombasani, hawajazoea baridi ya Marsabitini. Karibu sana. Lakini wa Kisii huyu nadhani uzee.
Na Kisii unajua baridi mingi, amezoea Kisii ni baridi kuliko hapa. Mlume, mimi naitwa Yusuf Wambugu, nimetoka kaunti ya Nyeri, mkazi wa Githurai 45.
Eh. Sawa. Sawa.
Na wewe?
Mimi naitwa Silverio Kenywa. Mimi nimetoka Embu County.
Awe ni Embu.
Sawa.
Ũguo ũraria ũrĩa njaragia, lugha yaku na yakwa nĩ ĩmwe.
Sikuanĩrĩirie.
Tigũkuanĩrĩria nĩ ta ĩmwe. Mũembu na Mũgĩkũyũ rĩ, metagwo ngema.
Ema.
Embu, Gĩkũyũ na Mĩrũ, lugha yao ĩkoragwo ĩtwaranĩte ũguo, ithe tiguo?
Ema.
Sasa atĩ wanjĩra wĩtagwo Kinyua.
Silverio Kenywa. Sawa.
Kinyua, umeniambia wewe ni Muislamu?
Hapana.
Haujakuwa Muislamu?
Sijakuwa Muislamu.
Na uko na swali la kuuliza Waislamu?
Sina swali yoyote.
Na unaenda kanisa?
Siendangi kanisa kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Bado sijachagua mwelekeo, bado nachagua mwelekeo.
Lazima uchunge usije ukaenda ya Makenzi. Ukienda kwa Makenzi unafunga, hakuna kutafuna tena. Unafunga mpaka ukufe ukaonane na Yesu. Ndio Ukristo huo. Yaani kuwa Mkristo ni hatari. Unaweza kwenda kanisa ya Makenzi ukafunga mpaka ukufe, ama ukaenda AIC. Kanisa ya AIC inafundisha mwanaume anaweza kuoa nani? Ulisikia hiyo?
Hadi sijasikia
Mwanaume anaweza kuoa mwanaume. So unachunga pia usiende huko. Ukienda huko pia unaweza fanya nini? Aidha uoe ama ufanywe nini?
kama nioleke.
Hatari. So lazima uchague vizuri polepole. Na ukitaka kuchagua vizuri ni ufuate nani? Unamjua Yesu?
Hapa siwezi danganya. Namjua Yesu.
Ndio. Kwa hivyo ukifuata Yesu utachagua mahala pazuri, si ndio? Msikilize Yesu anasema nini? 14:6 Yohana.
Yohana 14:6, 14 mstari wake wa 6.
Ndio. Kitabu cha Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, ila patie maiki. Unasikia?
Yeah.
Kumbe Yesu ndiye njia, ukweli na nini?
Na uzima
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani?
ya Yesu.
Unaona hiyo mambo kama ni mazuri, iko sawa?
Kwa sawa.
Kwa hivyo tukifuata Yesu tutapata njia ya nini?
Ya kweli.
Ya ukweli kabisa. Maana Yesu anaposema njia ya ukweli, njia ya ukweli ni 17:17 Yohana.
17:17 Yohana inasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndio. Ndio. Mpe. Neno la Mungu ndio nini?
Ya kweli.
Kwa hivyo tukifuata neno la Mungu tutapata njia ya nini?
Ya kweli.
Ya ukweli. Msomaji,
Mwalimu,
hebu tuangalie hii njia ya ukweli. Twende katika kitabu cha Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema hivi, akaenda Nazareti.
Ndio. Hapa tunaelimishana polepole, hakuna vita, hakuna fujo, hakuna matusi. Hii mikutano tunafanya Kenya mzima. Alhamdulillah, leo tumejaliwa kuwa Marsabit. Watu wa Marsabit wangejua bahati ya kupata dawa barabarani. Hii itakuwa shahidi siku ya Kiyama, ndivyo wanavyoelewa. Na nashangaa ako Marsabit. Marsabit Tumezungukwa na misikiti, tuko na misikiti mingi sana Marsabit, alhamdulillah. Lakini akili yake inamwambia sisi Waislamu tunaenda msikitini Ijumaa. Rafiki yangu, misikiti hii yote unaona inatuzunguka, hakuna msikiti una kufuli. Kuna msikiti tumefunga? Misikiti yote hii unaona kila siku mara tano, 24:36 unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waislamu wanaenda msikitini kila siku, safari ngapi? Aliyekuambia tunaenda Ijumaa nani? Hawa watu wana matatizo. Nani alikwambia tunaenda msikitini Ijumaa? Msikiti si kanisa, ndugu yangu. Msikiti unafunguliwa mara tano kwa siku, uko open. Leo Yesu akija, leo ni nini? Alhamisi.
Alhamisi
Yesu ashuke Marsabit kwake, akienda kanisani atakuta nini?
kufuli msikitini direct.
Ataenda wapi? Kanisa limewekwa kufuli zote. Hatari. Misikiti iko wazi. Sisi hatuendi msikitini Ijumaa. Wanaotufuatilia mtandaoni, Wakristo ambao wanafuata Yusuf Dawa, hiyo dhana ya msikiti wa Ijumaa toeni. Kwenda msikitini Ijumaa peke yake ni kufuru, utaenda motoni. Waislamu tunaenda msikitini kila siku, kwani hamsikiaji adhana? Na utasikia wakisema, akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unasikia anasema usho wake faru ule kwetu Nyeri, unasikia inamoja ni saa ya kukula. Wanafanya mzaha na mchezo. 5:58 Qur'ani.
5:58 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
5:58 imefika tayari.
Ndio.
Na mnapoita kwenda sala, mnapoadhini,
Mnapoita kwenda sala, mnapoadhini,
wanaifanyia mzaha na mchezo
wanafanyia mzaha na mchezo, ndio wanafikiria tunasali Ijumaa tu, kwa sababu haujui umuhimu wa adhana. Unaposikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ujue hiyo ni wito watu wanaitwa msikitini. Inapofika hayya lisala, njooni msali, hayya alal falah, njooni katika kufaulu. Waislamu wanaitwa msikitini safari tano kila siku, hatuabudu Ijumaa peke yake. Sio kama Yesu alienda msikitini siku ya Sabato, hata siku ya Sabato tunaendaga msikitini. Waislamu wangapi wanaendaga Saturday msikitini? Tunaenda from Monday to Saturday, Sunday. Siku zote Waislamu tuko wapi? Kwa hivyo hiyo dhana ya msikiti wa Ijumaa hiyo ondoa.
msikitini.
Na Muislamu anaenda msikitini Ijumaa peke yake hapati pepo. Unaambiwa siku ya Kiyama kuna nyoka atatoka katika moto wa Jahannam, jina lake anaitwa Halisi. Nyoka mkubwa atatoka, ataingia katika uwanja wa hukumu, atatafuta wale watu wanasali Ijumaa kwa Ijumaa na Idi kwa Idi, atawaokota akiwapeleka motoni. So ndugu yangu, tunasali siku zote mpaka siku ya Sabato. Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu, kabla niingie katika swali la tatu la ndugu yetu, twahitaji tufanye zoezi muhimu.
Usiwe muongo.
Sijui, lakini ni sawa.
Mimi nikisema nikatoa, kwa maana
Dada yetu Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya riziki.
natolea kazi ya Mungu endelee.
Nimebakisha Waislamu tano inshallah, waniletee bogol bogol, yani mia mia, na Mwenyezi Mungu atawabariki popote mnapotusikiza.
Sasa
Ndio.
katika swali yangu kwanza ulijibu lakini hukunijibu basi. Yaani bado sijafurahia. Kwa maana hata sisi pande Yaani mimi najizungumzia kwanza, mimi kama mimi na mara nyingi naenda kanisa
Ndio.
wakati wa jioni jioni hivi nikipata nafasi, lakini kuna ile siku ya kumwabudu ambayo Mungu aliitenda. Ndio maana mimi nikasema mimi ninavyojua Waislamu wanahudhuria siku ya Ijumaa, lakini unajaribu kuwepa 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 hepa.
Haya.
Kwa nini?
Ustadhi Badamana, njoo mfafanulie kidogo kuhusiana na hii mambo ya Sabato.
Ndio
Na ibada ya Waislamu sisi hatuepi, sio ati kuna ile siku tunaenda tu, tunaenda siku zote.
safi,
Hiyo hatutoki.
hata mimi
Waislamu misikiti tumefungua siku zote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, inshallah mpe rafiki yetu huyu, manake naona nang'ang'ana nang'ang'ana sabato sabato. Babwe rafiki yangu, legea tena swali lako, manake mimi nilikuwa nimekaa kule.
safi. Ndio.
Hebu nirudie swali lako tena.
Swali yangu ilikuwa hivi, kwa maana Waislamu kwa kweli na Yesu ni kitu moja,
Aha. Aha. Aha.
na tuliposoma kitabu cha Marko 1:21 ilituelezea kwamba ilipotimia, yani ilipofika siku ya Sabato, Yesu alihudhuria katika sinagogi akaenda kufundisha.
Aha. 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 Akafundisha, shukran, hakuna shida.
Sasa swali yangu ilikuja nje, kama Yesu alihudhuria siku ya Jumamosi ama Sabato, ni kwa nini Waislamu basi na Yesu, Waislamu na Yesu ni kitu moja?
Uliza baba. Aha.
Mbona nyinyi mnaenda kusali siku ya Ijumaa badala ya Jumamosi?
Subiri baba. Waislamu
Ndio,
hatuendi kuomba siku ya Ijumaa peke yake kama alivyoelezea mwalimu. Waislamu tunaabudu mara tano kwa siku. Kuna swala ya asubuhi, ya saa 7, ya saa 10, ya saa 1 na ya wakati wa jioni, kila siku.
ndio, safi,
Sawa?
ndio
Na kuna ile ibada maalum, bi maana ibada ya Ijumaa
maalum. Sasa hiyo kwa mpio,
maalum, ile ambao kwa mfano kama kesho lazima tuende pale, tuende kupata nini?
safi, ndio hiyo sasa,
Hutuba ya Ijumaa.
ndio safi,
Sawa? Sasa wewe kwa mujibu wa imani yako tunaona kwamba Yesu alifanya ibada yake siku gani?
ndio Jumamosi, na alienda katika msikiti
Kwa sababu ilikuwa ni itikadi na mila ya kina nani?
hapo. Sasa ni
Wayahudi, sio? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Musa akampa amri ngapi?
10,
Amri ya nne inasema namna gani?
itunze siku ya Sabato na uitakase.
Aya, wasome sasa, twende katika vitabu. Kumbukumbu, amini, soma Kumbukumbu la Torati 5:11 kama sijakosea, 12 hapo.
Kumbukumbu la Taurati 5:12.
Kwa sababu ya muda twende haraka haraka.
Kumbukumbu la Taurati 5:12.
Ehe.
5:12 Kumbukumbu la Taurati.
Ehe.
Nimefika tayari. Kusoma ndio inasoma sasa. Inasema ishike siku ya Sabato itakase,
Inasemaje? Isike siku ya Sabato itakase haraka haraka.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Endelea.
Siku hiyo usifanye kazi yote, wewe wala mwanao, binti yako, wala mtumwa wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala kuku wako, wala mnyama wako yoyote yule, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako, mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Endelea. Endelea. Ehe. Ehe. Endelea. Ehe.
Nawe Musa utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Ehe. Ehe. Wapi? Mpe huyo. Wana wa Israeli walipewa amri ya Sabato kwa sababu gani?
Sijui hapo nielezee.
Aya inasema uikumbuke siku ya Sabato kwa sababu wewe ulikuwa mtumwa katika nchi gani?
Na Misri,
Kwa hivyo Waisraeli walipewa Sabato bi maana Jumamosi kwa sababu walikuwa watumwa wapi?
Misri
Wewe ni Myahudi ama wewe ni Mwisraeli?
Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Ndio.
Andiko.
Sasa kwanza mimi ni Mkenya.
Aha. Kwa hivyo wewe ni Mkenya, sio Mwisraeli. Mwisraeli alipewa amri ya Sabato, sio wewe.
Safi.
Kwa sababu anaikumbuka, subiri, anaikumbuka siku hiyo kwa sababu alikuwa ni mtumwa wapi?
Hapo mtumwa Misri wewe.
Tena amri ya Sabato ni nzito. Ukisoma kitabu cha Kutoka 16:29 hapo inasema Sabato ikikupata hapa Marsabit usiondoke. Hiyo Sabato usifanye kazi yoyote. Tuko pamoja na wewe baba.
Ndio.
Hebu siku ya Jumamosi, Jumamosi brother, pastor anaenda kanisani ama aendi?
Hiyo naifahamu. Ndio. Anaenda.
Wakifika kanisani wanafunga spika ama wafungi?
Unajua sasa madhehebu ni mingi.
Tunaangalia, subiri.
Kuna zenye hazifungi
Tutasema hivi, sheria inasema usifanye kazi yoyote.
yoyote, sio hiyo.
Wewe na mchakazi wako na punda wako, sawa?
Hiyo.
Ukiona mtu anaenda kanisani labda amebeba spika anaenda kuifunga kwa sababu ya mambo ya Mungu, hiyo ni amefanya kazi ama asifanya kazi?
Hiyo funga maspika, hiyo ni vile vile kuhubiria watu kama nyinyi hapa, hiyo anafanya kazi ya Mungu.
16 20 hapo Kutoka. Tuangalie sasa hiyo sheria kama mnaifuata.
16:20.
Nasema angalieni mimi nawapa hiyo Sabato.
Inasema hivi 16:29.
29 hapo sio? Very good.
Inasema angalieni,
Inasemaje? Mungu anasema, anawaambia wana wa Israeli sasa sikia, angalieni.
kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato,
Mungu anawapa hiyo Sabato.
kwa sababu hii huwapa siku ya sita
Kwa sababu hii Mungu anawapa siku sita nini?
chakula cha siku mbili, yaani kila mtu mahala pake, mtu awaye yote asiondoke mahala pake kwa siku ya saba.
Ya mpe rafiki yangu. Biblia inasema mtu asiondoke mahali pake siku ya ngapi?
Saba.
Very good. Ukiwa hapa Marsabit na kanisa iko pale Meru, inatakana ukae hapa ama usitoke?
Ukae.
Haya basi, kwa sababu ya muda ndugu yangu, kesho kuje mapema. Waislamu tuko wangapi hapa?
Asante.
Waislamu wangapi wanataka tuendelee muhadhara inshallah? Wallahi Waislamu kidogo, kama alivyosema amiri wetu Sheikh Yusuf Wambugu, hii kazi ya kufanya dawa ina uzito, na nyinyi ndio kidogo mnatunusuru sisi, maana tuko hapa kwa ajili ya dawa lillah, kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Waislamu, inshallah, kwa wale ambao vijana tumebaki, wallahi tungefanya nusura chochote ile amekupatia, uko tayari kusaidia dini ya Allah, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Angalia leo watu wanapigania dunia, dunia ina chochote. Hii ni kusapoti tawa, kutangaza dini, kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Watukufu Waislamu, mimi tunafunga muhadhara, lakini ile mchango yenu, sadaka yenu inshallah utaleta pale mbele kwa ajili ya wakati. Namwomba shekhe wangu Ustadh Saidi atufanyie dua tukimalizia muhadhara mpaka kesho inshallah. Lakini yoyote ambao kwamba uko na 100 yako 200 yako, utamwona shekhe yangu pale kwa ajili ya kusapoti mambo ya dawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat.
Amin. Amin.
Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa
Wa rahmatullahi wa barakatuh.